Na mkali wenu lazima nitapiga naye story nimuulize. Zuchu ameposti kwenye Instagram yake, ameandika kwamba wameamua mutual agreement, yani makubaliano ya pande zote mbili kwamba yeye na Diamond kila mtu akae kushoto. Ile kwa mara ya kwanza ulivyoiona ulichukulia ni project inakuja ama ni nini kinaendelea?
Ah, sasa mi tushazoea wale. Unajua wanafanya vitu mpaka vishazoeleka. So Diamond na Zuchu kawaida wakiachana siku achana sasa kwangu mimi hata hiyo. Sababu Diamond ni kijana, Zuchu msichana, mwisho wa siku alafu watu wanafanya kazi. Alafu Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Kwa Diamond star mkubwa mtu kama Zuchu haiwezekani, yani cha msingi ila tu hapo kwa sababu anadate, kwa sababu Zuchu ana kipaji cha kuimba. Diamond ni msanii namba moja Tanzania kwa sasa hivi. Tunaishi hivyo, lakini sio kwamba eti ndo Diamond ndo kakolea kwa Zuchu. Ah, Diamond ameshafanya vitu vingi kama mkubwa. Wewe ni mtu wa Tandale ujue. Ashakuwa sasa kile msela balia kama mimi yani Diamond mwambie kitu siku DM tu ndio sababu Diamond kakolea sana kwa Zuchu. Unamjua lani unamsikia.
Kwamba vipi hawaendani?
Ah, hiyo wewe sasa mimi sijui wewe lokoma ndo lazima.
Ah, yani kwa nini Diamond hawezi kumuoa Zuchu?
Usaka
Sio mwanamke?
ah, ni mwanamke lakini Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Haiwezekani kabisa.
Hata kidogo.
Hivi makiki sometimes huwa yanakukata sana ukiona watu wanafanya kiki sana.
Ah, mimi napenda kiki hazikati. Kiki kwa msanii zinaendana, sio kama kiki ya mara ukafanya hivi kama Ludiva na Imedi wale.
Ndio hiyo nilikuwa nataka nije hapo.
Si Doli na Doli unaona pia na demu mweupe, demu mweupe mkali yule.
Ah, ile sema ile kweli. Ile na Nadoli ile.
Ah, ile sio kweli.
Bana wewe kwa mikono ile.
Ah, wewe kiki unazijua? Ah, wewe. Tena wapo katikati ya nini? Ah, uongo. Mzee vipi mzee wangu? Njoo bwana Meno Mendo. Vipi mzee wangu?
Mimi nataka pambano na huyu.
Na unataka kupambana nao?
Meno yenyewe ana siku mpiga.
Sasa tamalizia ile. Okay, mkali tuendelee hapa.
Eh.
Issue ya Ommy PhD na Lulu Diva. Tumeona mara kwanza mimi nilivyoiona ile nilishtuka. Lakini nikaja nikaona kumbe wako kwenye movie moja. Nikaona hapa pengine kuna kitu kinatengenezwa. Issue ya surgery kwa Lulu Diva, ni mshikaji wako mnakutana na nini hivi, kuna uhalisia kuhusiana na ule mwili wake umebadilika ghafla na nimeona zile.
Ah, surgery zipo. Surgery mademu sasa wanafanya sana surgery. Mi wanafanya sana surgery. Mimi sio ni kitu kibaya kwa mademu. Mademu mpaka anafanya mwenyewe kishachunguza labda ina madhara bwana inayo au haina, kishachunguza. Siwezi kujaji mtu kufanya surgery kwa sababu anatumia gharama zake, mimi sihusiki. Sio demu akifanya surgery basi sio mbaya afanye tu surgery. Demu akifanya surgery, unataka mic yako? Chukua baba mic yako, nataka bwana watazamaji wanataka mic zangu. Uliazima.
Okay.
So wakifanya surgery wafanye tu surgery, wakiumwa waumwe tu, wakifa wafe tu, haina shida hiyo. Kwa mimi haina shida.
Wako upande gani kwenye, kwa sababu naona kuna watu wame pick side, kuna watu wamechagua kabisa upande bana, mtu anamsupport Lulu Diva, kuna mtu anamsupport PhD.
Kwa nini kwa wapi sasa?
Kwenye ile issue yani ilivyotokea, unaona nani yuko sahihi?
Hawa wote wako sahihi kwa sababu kufanya kiki sio mbaya, lakini wale ni watu wazima. Ommy PhD ni star, Lulu Diva pia ni maarufu, wote ni vioo vya jamii. Sio mbaya kufanya kiki, lakini katika kuzungumza maneno tuwe na mipaka fulani, kwa sababu mnaweza mkaongea maneno hadi maneno ya nguo za nguo ni sio sawa, ingawa inawezekana kwa sawa kwao, ila inawezekana kwa pia sio sawa, lakini kama kitu sema kiki ni kitu cha fake, not serious issues. Waendelee kufanya, wanachangamsha media, maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Tumetoka kwenye P Diddy, sasa hivi tumehamia kwenye mchizi mmoja anaitwa Baltazari. Mimi najua yule mshikaji lazima muunge mkono.
Hatari.
Mambo yako mimi sina kujua.
Ah, yule video 400 fresh, mimi namkubali. Yaani yule katika mtu ambaye kapita amempitisha mazima.
Yule umemuelewa?
Ah, yule noma.
Hujawasiliana naye hivi karibuni?
Ah, yule mwanangu, wewe bwana, yule kisha kitambo mimi nilimwambia mwanangu kuwa makini zitavuja. Mimi hamna mkali na hifadhi ya zimevuja. Jana 400 nafikiri mimi nina ngapi kwenye simu yangu? Kama 470 hivi.
Hivi kwa nini mara nyingi watu wakiwa faragha wanarekodiana?
Kwa mtu ambaye anakuambia mimi siwezi kujirekodi, huyu bado hajajua nini maana ya mapenzi au bado kolo kwenye mapenzi. Lakini swala zima la kurekodiana kwenye mapenzi brother, yani mtu mwenye experience ya mapenzi na mtu kishajua nini maana ya mapenzi na ashakuwa kishabobea, yani mbobezi kwenye mapenzi, kurekodiana ni sehemu mojawapo ya mapenzi na wala inisumbui, ila kuvuja sasa, hiyo ndio tatizo. Mimi naamini mtu akishaka, huyu vipi anajirekodi vipi? Hata kwa sababu mapenzi mimi navua, just imagine navua mwili wangu wote. Nabaki kama nilivyozaliwa na mwenzangu anavaa. Yaani pale maana nyinyi mshakuwa mwili mmoja, yani mshaaminia tunalala, au sijui wanalala na rekodi vipi. Kwa hiyo cha kurekodiana mmekubaliana ni kitu ambacho sio kesi wala sio, yani sio waso, ni kitu cha kawaida. Mwenyewe nikiona na video zangu kama 300 kwenye simu kabisa, ni sio moja.
Kwenye simu?
Lakini zikivuja ndo changamoto. Au na sikwambia mtu bwana, mtu anajirekodi mizuka yake oya.
Baba kama mfano mimi bado nenda baba dakika moja nishamaliza mfano mimi. Lakini nikijirekodi ile tapo dakika 45.
Kumbe ndio kwake.
Ah, ndugu yangu sikasi una nguvu za kiume na kujua una nguvu za kiume. Sio kama hauna nguvu za kiume.
Ah, hebu kwanza clear kwanza, hebu clear kwanza, clear kwanza.
Ah, basi unaanza maliza.
Ehe.
Lakini ukipata nafasi ya kujirekodi mwanangu, kama Engonga Baltazar ta 400 mtoto wa rais ta.
Okay, hivi ile imekufundisha nini? Mtu kama Baltazari ametembea na watoto sio wa mawaziri, yani hela sio kitu kwenye mapenzi.
Hela sio kitu kwenye mapenzi. Kwani niko mbele mimi naamini mtu asema mapenzi bila hela mademu anakaa Sinza Tabata. Lakini kuna mademu mwanangu wana hela, wasugu, wakali, alafu wanampenda mtu kama muuni, wape furaha tu, yani wape furaha na raha na uwafurahishi. Wapo. Sasa kama yani hela mtu ukisikia bwana hela ndio kila kitu, huyo demu tu kwao maskini. Katokea huko wapi sijui huko maskini, lakini mimi ni demu wakiwa maskini sana yani. Kwanza demu tu kutembea tu na demu ananizidi ziki yani naona kero. Mimi demu anatembea demu kanizidi ziki, demu anakuomba hadi hela ya nauli ya bodaboda buku. I don't like hate you. Fuck you bitches, and I don't like that shit.
Okay, tumalize na hii. Hivi Mkali waga wewe ni mwananchi eh?
Ya kindaki ndaki.
Baada ya matokeo mabaya ambayo mmeyapata na Yanga yako, ya matokeo mabaya of course kwenye mechi mbili mfululizo.
Baba.
Namalizia kwenye mechi mbili mfululizo, Haji Manara akaanza kuongea. Yule anataka kuwatoa kwenye reli ama yuko